Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia Argentina ni kama ameanza kuwatisha wapinzani wake kutokana na ubora kikosi chake mpaka sasa, baada ya kusema kuwa bado kabisa haijafikia ubora wa 100% ya kikosi chake, hivyo bado ana kazi kubwa kuendelea kuijenga timu hiyo. Gamondi ametoa kauli hiyo Yanga ikiwa imerejea katika maandalizi yake ya mchezo wa hatua ya pili ya awali ya kuwania kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al MERRIKH ya Sudani, ambapo mchezo wa kwanza unatarajiwa kupigwa Septemba 16 mwaka huu nchini Rwanda. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa licha ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano anayoshiriki, lakini bado hajafikia 100% kwa wachezaji wake kufanya anachokitaka ili kuweza kufikia malengo ya msimu huu. Na nukuu maneno yake, "Bado sijafikia asilimia ninazohitaji kwa ubora kikosi changu. Nina imani kwa muda mchache nimeweza kupata matumaini ya wachezaji kufanya kile ninachoelekeza. Tumebakiwa na wachezaji wachache kutokana na wengi kuwa katika majukumu ya timu za taifa kabla ya kurejea na kuendelea mikakati yetu, lakini tumekuwa tukifanya mazoezi ufukweni kwa ajili ya kutaka kujenga stamina kwa wachezaji pamoja na kubadilisha mazingira, kwa sababu maandalizi kujipanga kulingana na ubora pinzani wetu katika ligi ya mabingwa, na tumefanikiwa kuona ubora wao na wachezaji gani wa kuwachunga wanapokuwa nyumbani, wanacheza vipi na hata ugenini, alisema Gamondi.